Zahanati ya Gatamaiyu iliyoko eneo la Gilgil iko katika hatari ya kufungwa baada ya mtu mmoja kuelekea mahakamani akidai kumiliki kipande cha ardhi ambapo zahanati hiyo imejengwa. Zahanati hii imewahudumia wakazi wa Gilgil, Kinangop na Naivasha kwa miaka 20 sasa. Lameck Aungo na mengi zaidi.
Kufuatia mzozo wa ardhi ambapo zahanati ya Gatamaiyu iliyoko katika eneo la Gilgil imejengwa, zahanati hiyo sasa iko katika hatari ya kufungwa. Wakazi wanahofia hatua hiyo kwani zahanati hiyo imewahudumia wakazi hao kwa zaidi ya miaka 20.
Mmesikia zile kilometers watu husafiri kwenda kutafuta matibabu. Unaenda Ngodhi, unaenda Karati, unaenda Naivasha, na hapa ni mahali ambapo mashamba ni share moja quarter acre. Hata kupanda chakula ati ndio mnauza mnapata pesa za kusafiri ni shida.
Na mkiangalia hili jengo ambalo tuko nalo sio jengo la kujengwa juzi, ni ile mijengo ambayo inadumu ya miaka na miaka, na nahisi ya kwamba hata huyu jamaa anatamani, sababu anaangalia huu mjengo unamfaa sana labda yeye, lakini anashindwa ya kwamba kuna mioyo mingi sana ambayo inasaidiwa na hii hospitali.
Hata hivyo, serikali ya kaunti imesema kwamba zahanati hiyo imejengwa katika ardhi ya umma na kwamba itaelekea mahakamani kupinga mtu huyo anayedai kumiliki ardhi hiyo. Kulingana na Benson Kipenju kutoka ofisi ya kaunti ya mwanasheria ni kwamba serikali ya kaunti haikuhusishwa katika kesi iliyohusisha ardhi hiyo.
It's not just bare land that somebody could walk in and say that it has no developments going on. So if the person claiming this land was keen or was honest to the court, he should have been able to demonstrate this facility as a functional hospital, and I'm sure the court would not have issued those orders.
Mwakilishi wa wodi wa eneo hilo Francis Mungai amesema kwamba kufungwa kwa zahanati hiyo kunaweza athiri pakubwa wakazi wa eneo hilo.
Wakati tumeenda kwa ofisi tukaenda kotini, tumepata ya kwamba ni haki huyu mtu mwenye ana claim this land ako na shamba lake ambalo ana supposed kwenda ku claim but not this Gatamaiyu dispensary. So ningeomba na nimhakikishie, sababu najua anajua hapa, aende atafute na aclaim shamba lake. Kama county assembly, the whole of Nakuru, Madam Governor amesema all public utilities to establish. Wale mabwenyenye ambao wanakuja kunyakua atafuata, na tumeanzia na tumetangulia na dispensary ya Gatamaiyu. Watu wa Gatamaiyu tunawahakikishia hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kuja kunyakua hii ardhi.
Kiongozi wa jamii Michael Nduati ameitaka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kushirikiana ili kutafuta suluhu ya kudumu. Lameck Aungo, Look Up TV.
Na taarifa hiyo iliyoandaliwa naye Lameck Aungo inatufikisha tamati mwa habari hizi za kutoka mashinani. Mtazamaji, ungana naye Nancy Nelima mwendo wa saa 10 akuletea habari zaidi kwenye habari zetu za Trending News. Mimi